Habari zenu kwa wadau wote wa chaneli yetu pendwa ya Top Motion. Leo ningependa kuongea na wadada. Wadada wote mnaojijua nyie kwamba ni wadada, ima uwe mkubwa, uwe ni kuanzia miaka 15 tunaelewa wote ni wadada. Kuanzia miaka 15 tunaelewa huyu anaitwa ni mdada. Mimi leo ningependa kuwashauri kitu kimoja. Tunaelewa wenzetu wa jinsia ya upande wa pili wamekuwa wachokozi sana. Unajua mtu ukiwa unaanza kuchipukia maneno yanakuwa mengi sana. Binti nakuona mrembo mzuri kweli, kama wewe kweli ni binti na unajitambua, uzuri wako ulishaanza kuona tangu una miaka 8. Unakuwa unaelewa kwamba mimi ni mzuri au mimi ni vipi, na uzuri wako anaujua mama yako na baba yako. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akajua uzuri wako. Mimi ningependa kuwashauri mabinti, mwadada wenzangu wenye umri wangu, mimi kama mnavyoniona, mwingine anaweza kusema huyu mdogo sana atanishauri nini, ila ukipenda unaweza ukaichukua, usipopenda pia tupa pembeni. Naweza nikawaambia kwamba jihadharini sana na muangalie hawa jinsia yetu ya upande wa pili. Si kama ninawakataa au ninawachukia, ila ni ukweli tu ninawaambia wadada wenzangu, mjichunge sana. Wana maneno mengi sana ya kulaghai. Leo atakuja na hiki, wana mtindo sasa hivi wanaenda paka madukani anaazima nguo. Leo anakuja na nguo hii, kesho anakuja na nguo, ili mradi tu akuteke. Kazi ni kwako, kuwa makini. Wengine naona wamezalishwa wakiwa na umri mdogo, si kama walipenda, imetokea. Na inatokea kwa sababu gani? Hakuweza kujitambua mapema kwamba mimi ni mwanamke, thamani yangu ni ipi na nini nifanye. Kama mwanamke inabidi ujitambue, inabidi ujielewe wewe ni nani na unatoka wapi na unakwenda wapi. Mnavyoniona hapa naweza nikaonekana mdogo sana kwenu, ila ni mkubwa kwa mambo niliyokutana nayo. Ni mama hapa nilipo, japo wengi wananiona kama mdada mdada tu, ila ni mama mtoto wa miaka 4. Nazungumza hili kwa sababu ilinikuta mimi. Nisingependa mwingine tena imtokee. Unapokuwa shule, mjaribu kuwa busy na kilichokupeleka shule. Fata masomo kama masomo. Haya mambo mengine ni ya ziada. Utamaliza chuo, utaenda utayakuta zaidi ya hayo. Bata utakula sana tena bata batani. Hata hawa kuku wa sasa hivi pachana nao, fanya mambo yako yalokuleta chuoni. Kama umekuja kusoma basi piga kitabu. Hayo masuala mengine yaachie, yana muda wake. Muda wa kujiachia ukifika utajiachia vile unavyotaka wewe. Niwasihi sana kwenye masomo, muwe makini sana. Tunajua kwamba ukimwelimisha mwanamke basi taifa kwa ujumla umelielimisha, kwa sababu ninasema mama yeye ndo mlezi, mama ndio kila kitu. Ina maana mtoto wa kike ukijitambua mapema, mimi ni nani, nini nafanya, ina maana huko mbele itakusaidia kuwa mama bora. Usisahau subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Top Motion. Naitwa Lucy Dashudi, ukipenda uweze kuniita Ludes au mama wa Joshua. Asanteni.
Ya, unatazama Top Motion. Please usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.